Zangu, Warumi wa kale walikuwa na desturi ya kuadhimisha siku maalum kwa ajili ya marehemu tarehe ya 22 ya mwezi Februari, na hiyo ni kabla ya kuwepo kwa kanisa. Siku hiyo maadhimisho yao yalihusu maandalizi ya karamu, ambapo walienda makaburini kusherehekea. Na katika maadhimisho hayo kila kaburi lilichukuliwa kama ni kiti, ni kathedra ya yule marehemu. Kwa hiyo waliposhiriki mlo wa pamoja, kiliwekwa kiti ambacho pamoja na kwamba hakukikalia mtu, lakini kilidhaniwa kwamba ni kiti cha yule marehemu. Hiyo ilikuwa ni namna yao ya kuwakumbuka wafu wao. Niseme pia kwamba nikitazama kwa kurudi nyuma, tunaweza tukasema kwamba kwa namna hiyo walidokeza kwa namna fulani kuwa walikuwa na imani juu ya uzima baada ya uhai wa hapa duniani. Pamoja na kwamba hawakuwa Wakristo bado, lakini walikuwa na kawazo fulani juu ya uhai baada ya uhai wa hapa duniani. Karne ya nne kanisa lilitazama huo utamaduni na kuamua kuienzi siku hii ya tarehe 22 Januari Februari, lakini kwa kuipa maana tofauti. Badala ya kuihusisha na katedra ya marehemu, wakaihusisha na ukuu wa Mtume Petro. Wakaifanya iwe ni siku ambalo kanisa linaadhimisha mamlaka au ofisi au madaraka ya Mtume Petro. Nasi leo tunafanya adhimisho hilo pamoja na Wakristo popote duniani. Na tunapofanya hivyo, tunamwombea Baba Mtakatifu ili utume wake uimarike na unawiri, usitawi na kulikuza kanisa, ueneze ufalme wa Mungu. Tunapofanya hivyo, tunaongozwa na neno la Mungu. Katika somo la Injili tulilosikia, ni kama vile Yesu anawapa mtihani wafuasi wake. Amewauliza swali la kwanza, watu huniona mimi kuwa ni nani? Na wafuasi wakatoa majibu ya mazoea, yale majibu ya watu, majibu ya kijiweni, majibu ya wasela. Yesu hakuridhika na majibu hayo, akawaweka kwenye kikaango wao wenyewe. Na ninyi mnanielewaje mimi? Na Petro mtume akiwawakilisha wenzake wote akatoa jibu bayana, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu, jibu hilo ni jibu zito, kwa sababu ni jibu ambalo linapaswa kwa ndani yake kubeba ujumbe wa Pasaka. Tunapomtambua Yesu kama Kristo, tunamtambua kama yeye aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka, aliye Masiha, aliye mtukufu, aliye mshindi. Naweza kuongeza hiyo.
Jibu sahihi. Yesu naye anamenzi. Yesu amemwambia, wewe sasa hutaitwa tena Petro, hutaitwa tena Sauli na nini? Simoni, utaitwa Petro, mwamba, na juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa. Huyu ambaye ameitwa Petro, ameitwa mwamba, amekabidhiwa pia funguo za ufalme wa mbingu. Hivyo kwamba lile atakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni, na atakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Petro anakuwa kwa hiyo wakili wa kwanza wa Kristo, na kila Baba Mtakatifu anayekalia kiti cha Mtume Petro anakuwa mrithi wa ofisi ya Petro, urithi wa utume wa Petro na shahidi na mfuasi wa kwanza wa Kristo. Ndugu zangu, leo tunapofanya adhimisho hili, ninawaalika tumuombee Baba Mtakatifu kusudi Mungu aendelee kumjalia afya, busara na nguvu katika kuihubiri Injili na katika kulijenga kanisa lake. Lakini tunapofanya hivyo, kwa namna ya pekee leo tunamwaga mwakilishi wa Baba Mtakatifu hapa Tanzania, Askofu Mkuu Marek Solczyński, ambaye kwa miaka 5 amekuwa nasi hapa Tanzania akiwamwakilisha Baba Mtakatifu. Tunamshukuru kwa utume aliyoufanya, tunampongeza kwa kazi aliyoifanya, na pia tunamuombea kusudi huko ambako Baba Mtakatifu amependa kumtuma aende akamwakilishe vizuri, akaieneze Injili, akawaimarishe wana wa Mungu katika maeneo tofauti na kwetu. Uturuki anapotumwa Baba Askofu Marek kama wakili wa Baba Mtakatifu, ni maeneo ambayo kwa asili yalikuwa ni kanisa, sehemu ya kanisa la mwanzo. Ni sehemu ya kanisa la mwanzo. Lakini leo Uturuki iliyokuwa sehemu ya kanisa la mwanzo, leo ni kanisa ambalo liko kwa uchache. Uturuki leo kuna Waislamu wengi na Wakristo wachache. Hayo ndiyo mazingira